Hey, Bwana Patrick.
Yes, ni
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
salama kabisa.
Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Bwana Ghost na tunakupigia simu kutoka hapa Radio Jambo. Tumesikia umekosana na mke wako.
Tumekosana na bibi yangu. Na huwa tunakosana at least kila mwaka, sijui ni kwa nini.
At least kila mwaka kuna kuwaga na annual event ya kukosana. Unakosania nini?
Hakuna hata sijui ni kwa nini yeye huwa ananifanyia tu mbaya, nikijaribu kumuuliza anaona kama ni mbaya, mimi ndio nimekuwa mbaya.
Kwa mfano hivi vile mlikosana ilikuwa ni nini?
Sasa yenye tulikuwa tumekosana na yeye ni hali tu ya mpango wa kando.
Wewe ulikuwa na mpango wa kando.
Nikijaribu kumukataza ananiona kama mimi ndio mbaya.
Okay, wewe ndio ulikuwa na mpango wa kando ama yeye ndiye alikuwa na mpango wa kando?
Yeye.
Oh, yeye ndiye anaenda kando kando ya ndoa.
Mi huwa naenda kazi. Mi ni fundi. Anyway, mi ni fundi wa rangi, najua kuweka mpaka tiles. Sasa saa zingine huwa Nairobi na kuanga Kisii na kuanga kila mahali, tuseme karibu Kenya mzima.
Yaani unatembea tembea ukienda makazi yeye.
Sasa na yeye tulikuwa tunaishi nyumbani, akatoka tukaenda tukahamia pande ya Mau Narok, mahali kunaitwa mwisho wa rami. Nikachukua masamba huko, nikakomboa masamba, nikamwekea mpaka biashara, nikamwambia sasa yeye asimamie. Sasa mimi nienda nitafute, nikipata pesa niwe nikimtumia na yeye anaendelea kulima. Sasa kidogo, kuna siku nilikuwa nimeenda huko, nikaambiwa eti huyu bibi yako sio mzuri. Siku moja akanituma mahali kunaitwa kwa duka tu, niseme kwa duka. Kurudi nikampata kwa lodging na mwanaume.
Ulimpata kwa lodging na mwanamume. Alafu nini katokea?
Sasa wakati nilifika hapo kwa hiyo lodging tukaongea, hiyo mwanaume imagine aliniambia eti ulikuwa unasikia sasa tumefanya intentionally.
Yaani huyu mwanamume alikwambia ati ulikuwa unasikia sasa umeona.
Sasa umeona. Sasa hali ya hiyo mwanaume kuniambia hivyo, nikasamea tu hiyo bibi, nikamwacha tu na yeye akaniomba msamaha, tukasameana, hiyo maneno ikaisha.
Okay.
Hiyo ilikuwa 2014.
Unajua hatuna muda, kwa hivyo fupisha historia yako. Alafu nini katokea baadaye ndugu yangu?
Haya, sasa tangu 2014 mi huwa nasikia tu bado wako na yeye, na tukiongea na yeye nikimuuliza juu ya hiyo maneno bado tu ananiona kama mimi ni mbaya, anatoroka anaenda saa zingine. Sasa tunagombana juu ya huyo jamaa na yeye pia anakujanga tu by force. Mimi saa zingine naenda huko usiku wanapigana, sijui kuna vile wanaongea na yeye wakati nimefika. Haya, kuna siku ingine nikamjaribu sasa kumjaribu na simu yake, akatuma message eti aje my dear.
Akasawa akakufungia akakutumia message.
Akatumia huyo jamaa akamtumia aje my dear. Na bibi yangu nikimuuliza kama wameachana na yeye, aliniambia walikuwa wameachana na yeye. Ai, sasa kujaribu kumuuliza hiyo maneno akaniona mimi ni mbaya, sasa akabeba vitu. Ai, na mimi nikamwambia afadhali sasa nikuondokee, nikatoka nikaenda Kisii.
Kwa hivyo tunapozungumza hivi uko Kisii.
Mimi niko Kisii na yeye nilimwacha huko
Ulimwacha huko mwisho wa reli Mau Narok.
Mau Narok. Kuna biashara hata nilikuwa nimemwekea.
Okay. Kwa hivyo licha ya yote unataka kurudiana na huyo mke wako ndugu yangu Bwana Patrick.
Licha hayo nataka tu nimuombe kama mimi ndio niko na makosa ya kumuuliza juu ya hiyo maneno ya mpango wa kando. Naomba tu nimuombe msamaha, anisamehe. Ikiwa kama tutarudiana ama ndoa yetu tutakaa na yeye, nijue tu kama niko na bibi. Akikataa niseme Nitafute hata laini nyingine, nitafute bibi mwingine.
Una miaka mingapi? Una umri wako? Una miaka mingapi?
Saa hii niko na 31 years.
Na yeye?
Ako na around 29, 30 hapo.
Na mko na watoto?
Tuko na mtoto mmoja msichana.
Msichana, na amebaki na huyo mtoto eh? Na hali ya mapato, unapata mapato kumshinda huyo mke wako? Ama anapata mapato kushinda?
Mimi ndio namshughulikia kila kitu.
Wewe unashughulika kila kitu.
Kila kitu, hakuna kitu yenye ananunuanga hata kiberiti.
Hata vile mmekosana hivi bado unamshughulikia.
Hata saa hii mimi namshughulikia, hata saa hii niko nimemfungulia ka kioski hivi. Hata M-Pesa nimemwekea.
Na bado vile anafanya mambo yake ni kama labda amekuzidi nguvu tuseme, kwa sababu kumpata kwa lodging na mwanamke na mwanamume mwingine, na huyo mwanamume anakuambia tulikuwa unasikia, sasa umeona mwenyewe. Na bado namsamehe huyu mke wako hivyo.
Namsamea tu, kuna vile nimemsamea, najua kuna vitu mingi hapo katikati yenye nyingine yenye siwezi sema.
Kama nini? Kwani wewe pia ulipatikana na mpango wa kando?
Hapana. Hiyo bibi nilikuwa nimemuoa 2009. Haki na hakuniambia eti alikuwa mgonjwa.
Mgonjwa namna gani?
HIV.
Oh, na virusi. Alafu?
Sasa tukakaakaa, mimi nilikuwa namnunulia chakula ile mzuri, mayai, samaki, nini. Siku moja nikamuuliza, mbona wewe unaoni kama watu wengine? Akaniambia eti tuenda hospitali tukapimwe. Nikamwambia enda upimwe alafu uniletee ripoti. Akaenda akapimwa, akakuja akaniambia eti daktari alisema na wewe uende. Haya, tukaenda na yeye kupimwa, ilikuwa 2010. Kwenda kupimwa nikakuta yeye ako positive na mimi niko negative. Tukaongea na madaktari hapo, daktari wakatupea tu maoni vile tutaweza hivi. Wakasema tutaweza saa hata mpaka mtoto. Ndio akachukua mimba 2011, akazaa mtoto 2012.
Okay. Kwa hivyo
Sasa kufika 2014 mwezi wa 4 kwenda kupimwa, nilikuwa napimwa every 3 months, every 3 months, lakini kwenda 2014 kwenda kupimwa nikakuta hata mimi 2014 nikachukua hiyo, nikakuwa na virusi.
Oh, ukapatikana sasa uko na virusi pia.
2014 sasa. Sasa yeye kusikia hivyo tangu hiyo 2014 alianza kunidarau tu mpaka saa hii. Sasa anapenda tu kurukaruka nje kwa vile na mimi nimechukua virusi sijui. Sasa anataka kuniacha kwa vile nimechukua. Juu alikuwa ameniambia eti tutakaakaa ndio mimi nikichukua tukienda kupima, yeye alikuwa anajua. Tukienda kupimwa ndio tusije tukatautiana nani alipatia mwingine. Sasa uzuri Mungu, vile Mungu anapanganga maneno yake, nikakaakaa mimi hata sikuchukua tangu 2009 mpaka 2014. Na mimi nikasema tu ni afadhali tu ni hivi, wacha tu tukufe tu na yeye, nikajiuza tu nikufe na yeye, wacha tu niendelee kuishi na yeye, lakini yeye
Na ndio maana unasema katika hiyo hali yake bado anashiriki mapenzi na watu wengine.
bado yeye anashiriki. Sasa hiyo ndio najaribu kumkataza na hataki kusikia.
Okay, haya basi shikilia hapo kidogo, tutajaribu kumtafuta ili tuone mambo itakuwa vipi eh? Okay, usikate simu tafadhali. Eh? Kwa hivyo sasa hiyo ndio mambo. Unajua hapo awali alikuwa anajieleza, nashangaa ya nini inaendelea hapa.
Yes. Unashangaa.
Okay. Haya, nampigia mke wake baada ya muda kwa mrefu, msikilizaji usibanduke.
Hello.
Hello Ruth. Habari gani?
Nzuri.
Umeamka? Haya, mimi naitwa Gidi.
Naitwa aje?
Gidi, naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Umewahi kusikia Radio Jambo?
Tunakupigia kutoka Radio Jambo. Kuna huyu mzee
Ah.
ametutumia SMS anasema mlikosana na anasema angependa kukuomba msamaha. So unajua bwana Patrick?
Mm.
Unamjua ni nani wako?
Ni mzee wangu.
Ni mzee wako eh?
Ah.
Nasikia mlikuwa mmekosana jamani. Kwa nini lilifanya mkakosana mami?
Ni mambo tu kidogo kidogo.
Mambo kidogo kidogo ya nyumba eh?
Eh.
Ama yeye ndio awajibiki pale nyumbani?
Anawajibika ijapokuwa yeye anafuata tu maneno ya kuambia
Ah, ni mtu wa kusikiza maneno ya watu.
sana.
Moshene ndiye anajua, anasikiza.
Yeah.
Kwa hivyo ilifanya mpaka mkakosana.
Nena?
Halo, nakupata, unanipata?
Yeah.
Okay. Kwa hivyo amesema angependa kukuomba msamaha kama alikuwa amekukosea.
Mm. Imagine anafuata maneno ya mseneni na amani namsamea. Tena akitoka tuseme kwa barabara, tena akirudi tena anakuja na msene. Unajua mpaka nilikuwa nimeamua sasa nimechoka, hata tuachane na yeye.
Oh, na hizi mshene huwa ni kama nini? Kwa mfano?
Msene tu anaambiwa na watu ati sijui kuna mwanaume mwenye anashuka tunakuanga na yeye. Sasa ndiye anaambiwa tu stori zake kila siku zake, na ninamwambia mpaka ananitusi mimi ni maraya. Sasa nikimuuliza mimi niko maraya aje, si ningekuwa nasikia mwanaume mwingine.
Anakushuka tu una uhusiano na mwanamume mwingine.
Eh,
Okay, na ametueleza ati kuna siku moja alikufumania kwa lodging na mwanamume mwingine, ni kweli?
hiyo ilikuwa kitambo, tulikuwa tumekosana, nimeenda kwetu. Sasa nikatoka kwetu nikaenda mahali brother yangu anakaa. Sasa si mimi nilikuwa nimeamua tusaa jana na yeye. Sasa kukaa hapo mahali brother yangu alikuwa, sasa si nikapata mwanaume sasa. Sasa wakati alinifuata huko, si bado tulikuwa na huyo mwanaume. Lakini na huyo mwanaume nikakuja nikagundua alikuwa na bibi. Mimi nikamuomba msamaha, tukarudi, akanisamea tukarudiana. Sasa hiyo kitu haikutoka kwa roho yake.
Oh, kwa hivyo Ah, kwa hivyo wakati huo mlikuwa mmekosana na wewe ulikuwa ushajua mambo yake imeisha. Kwa hivyo wewe ulikuwa na uhusiano tu wa kawaida na mwanamume mwingine.
Sasa mimi nikamuomba msamaha na akasema amenisamea.
Na mkarudiana. Lakini baada ya kurudiana ile hakusahau hayo mambo.
Hakusahau hayo mambo. Sasa tukaendelea tu, ni mazoea, ananiulizia tuko na yeye na tuyuko na yeye.
Ah.
Mm.
Nimekuelewa. Pale Bwana Patrick ako hapa kwa line. Bwana Patrick,
Yes, Mr. Gidi.
umesikia vile mke wako amezungumza?
Hapo amesema
Haya, ongea na yeye na uombe msamaha tafadhali, twende kazi.
Ruth,
Mm.
hello my dear.
Sema.
Poa poa. Sasa
Mm.
mimi nilikuwa na kuomba msamaha kwa hali hiyo,
Mm.
kwa vile naona maneno imekuwa mingi sasa, saa zingine nakuanga na stress hata nashindwa kufanya kazi. Hata saa hii mi nasikia kama ni mgonjwa, sijisikii poa. Sasa nashindwa sasa, tukiachana na wewe sasa tena nitaenda kutafuta bibi gani mwingine.
Pia wachane na mambo ya kuambiwa. Mara ngapi nakwambia wachane na maneno ya kuambiwa, usikii. Sasa stress gani inakuwa na mimi sijakupea stress. Si ni maneno tu unaambiwa ndio inakupea stress.
Najua ubaya yako ni moja ile ambayo mahali mimi huwa nakuwekea makosa. Wewe uko unajua tu mtu ni huyu mtu tulikosana naye na kwa nini tulikosana na yeye, ukanifanyia chenye mlinifanyia na nilikuwa huko. Hata kama unasema eti mlianzana na yeye mapema, ni wiki mbili tu zilipita na kabla mimi sijafika huko. Baada ya kufika huko, kama ungejua, kama wewe ungekuwa mtu mzuri, kwa nini basi mlifanya hivyo? Kwa sababu tulikuwa tumerudiana na wewe.
Lakini si hiyo tulisamiana ikaisha.
Sasa hata kama iliisha, mbona basi akituma watu kwako na unakubali tu kuongea na yeye?
Umeshainiona nikiongea na yeye?
Ni mara ngapi hata wewe mwenyewe umeniambia eti kuna watu wanatuma tunaongea na wao, hata kuna siku karibu niende tena kwa roji.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, sasa Bwana Patrick,
Yes.
nimekupatia nafasi uombe mke wako msamaha, wewe umeanza mahojiano.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Ama mahojiano itakupeleka wapi ndugu yangu?
Hapana, nimeacha basi.
Sasa umeanza mahojiano mpaka mke wako amekata simu ndugu yangu bana. Na nimekupatia nafasi uombe msamaha. Eh?
Pole pole. Pole.
Wewe Bwana Patrick, wewe pia unanishangaza sana. Mke wako amejieleza vizuri, anasema kwamba wakati ulimfumania na wewe mwanamume ni wakati ambao ulikuwa mmekosana na yeye alikuwa ashajua hata mmemalizana. Eh?
Eh.
Ndio akapata mwanamume mwingine, na hiyo ni jambo la kawaida. Mkikosana na mtu na ajue kwamba mmeachana, mara nyingi utapata kwamba labda na anaanza uhusiano mwingine.
Sawa sawa, nimesikia.
Alafu baadaye ndiyo labda akagundua kwamba yule jamaa ako na bibi na akarudi kwako na mkaanza upya. Lakini wewe bado unamkumbusha yale ambayo yalifanyika wakati mlikuwa mmekosana jamani. Eh?
Sawa. Sawa.
Sawa, unamaanisha nini ndugu yangu Bwana Patrick? Mbona unasema sawa?
Nimesikia, wacha nimuombe tu msamaha kitu.
Sasa umeshapoteza golden chance. Hata sijui kama atashika simu tena nikimpigia.
Eh?
Eh?
Jaribu tu nimuombe msamaha.
Ah, ndugu yangu hapo umeni let down, lakini wacha nijaribu tena eh? Shikilia hapo nijaribu kumpigia eh?
Eh.
Haya. Sasa jamaa nampatia nafasi aombe msamaha, yeye ameanza UCID hapa. Eh?
Please enter your complete PIN number.
Unatoka wapi? Jina lako ni nani? Na unaitwa nani? Kutoka pande gani? Haya. Wacha nimpatie nafasi nyingine. Acha nione kama Bi Ruth atashika simu, kwa sababu Bi Ruth ni kama amekasirika.
Kabisa.
Unashangaa unaniuliza mambo gani tena, ndo tulishamaliza hayo mambo jamani. Eh?
Hata kama leo utakasirika Gidi.
Bana. Acha ashike, naomba ashike ili tumalize hii kesi, tumalize hii kesi vizuri. Ululu, atashika kweli?
I think atashika. Naonekana mngwana.
Hello?
Ruth.
Eh.
Pole pole pole, simu imekatika eh? Ulikuwa umekasirika eh?
Nilikuwa nimekasirika sasa.
Mm.
Najua mzee wangu anafanya kuna kazi yenye anafanya.
Mhm.
Anakaa on moving, akae mahali moja.
Oh, yani ni mtu wa kutembea tembea.
Na mimi mahali niko anajua tu niko hapo sababu ya kikazi.
Mm. Mm.
Sasa juu anashuku huyo mwanamume bado tunaendelea na yeye.
Mm.
Mimi nikamwambia aje hiyo kazi yake akuje tukae hapa pamoja.
Mhm.
Ama nitoke hapa
Mm. Mhm.
niache hii kazi niende nyumbani.
Mm, mali yuko.
Akasema hapana.
Mm.
Wewe fanya kazi juu tunatafuta.
Pamoja. Mm.
Nikamwambia basi kaa tunatafuta.
Mm.
Si uniamini na mimi sikuamini, wache maneno ya kuambiwa. Mara ananiambia sijui nani ana SMS, akipiga hiyo namba anakuta ni mteja.
Mm.
Sasa mimi nimechoka na maneno yake, ananiambia ati anaambiwa.
Okay, hao mambo yamekuchosha.
Hata hapa mahali niko tumekaa tumejaribu kufuatilia hiyo maneno haiko.
Mm.
Haina mwelekeo. Yenyewe nilimkosea hapa awali na tuliombana msamaha tukasameana.
Mhm. Na hiyo huwezi sema tulimkosea kwa sababu wakati huo mlikuwa mmekosana na mlikuwa mmetengana na wewe ulikuwa ushajua mambo yake na mambo yako na yake yameisha.
Sasa si mimi nikajipelea nikamwambia sasa, akasema amenisamea.
Na bado nakukumbusha hayo mambo yote.
Na yeye si mtu wa kusamea kabisa na asahau kitu.
Bwana Patrick. Hebu omba msamaha tumalize hii kesi tafadhali, tafadhali.
Yes, Gidi. Ruth, haki na kuomba msamaha 70 times 7. Mimi nijue niko na bibi na wewe ujue kuna bwana. Haki ya Mungu nimekuomba tu msamaha mahali nimekukosea kwa njia yoyote ile unisamee tu.
Mimi nilikusamea, lakini maneno ya kuambiwa uache, sio utaharibu boma.
Kuanzia saa hii hata hautasikia. Kuanzia saa hii, saa hii, saa hii. Chochote chenye unataka wewe nipigie simu niambie unataka kitu fulani, uone kama nitakosa kukupea. Ama kuna siku yenye nimekunyima kitu.
Hakuna kitu, ni maneno tu ya kuambiwa ndio inaharibu ndoa yetu.
Okay. Kwa hivyo tunamaliza kesi kwamba bwana Patrick. Okay, nani ameweka redio juu?
Yes.
Punguza sauti ya redio tafadhali. Nataka kumaliza hii kesi. Punguza sauti ya redio. Okay, bwana Patrick, eh?
Yes.
Tunamaliza kesi ukimwambia mke wako kwamba umewacha mambo ya kumsumbua sumbua na maneno hapa na pale na kumshuku.
Nimeacha kabisa.
Umeacha siku ya leo.
Siku ya leo ndio imekuwa siku ya mwisho kwa vile leo ni Valentine.
Okay, leo ni siku ya Valentine na mna bahati sana mnapatanishwa siku ya Valentine. Nataka mahali umesimama mama umekaa chini, uinua mikono juu tafadhali bwana Patrick.
Nimeinua haki vitu.
Haya, sema mimi majina yako yote, mimi Patrick bla bla bla. Sema majina yako yote. Mimi
Mimi Patrick Nyasinga Amenya,
leo tarehe 14 Februari,
leo tarehe 14 Februari,
siku ya Valentine,
siku ya Valentine,
na hapa ya kwamba
na hapa ya kwamba
nitakuwa mwaminifu kwa mke wangu Bi Ruth
nitakuwa mwaminifu kwa mke wangu Ruth,
na nitamshughulikia mambo yake yote
nitamshughulikia mambo yake yote,
na sitawahi kumshuku tena.
sitawahi kumshuku tena,
Nitampenda kama mke wangu.
nitampenda kama mke wangu.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kwisha. Haya, Bi Ruth, umesikia vile mzee ameapa mbele ya Wakenya milioni 10?
Nimesikia.
Kwa hivyo kuanzia leo una imani kwamba atakupenda vizuri. Haya, hebu mwambie maneno matamu ya Valentine's tukimaliza kesi tafadhali Bi Ruth. Maneno matamu tafadhali.
My dear Patrick,
Yes.
mimi nakupenda sana na hakuna mwanaume yeyote mwenye ako kando ninapenda kaa wewe.
Wow.
Napendelea kupendana sitaki maneno ya watu.
Okay.
Bwana Patrick, mbona sisikii kama roho inadunda dunda vile umeambiwa mambo ya mapenzi?
Yes. Ai, hata damu yangu imejamu, hata saa hii naweza toka.
Hebu ambia mke wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza tafadhali.
Tafadhali bibi yangu, shughulikia mtoto kwa njia uwe niitise chenye unataka mtoto aende shule, uniambie ame nini.
Wewe Patrick tafadhali ambia mke wako maneno matamu. Haya mambo ambayo unasema si maneno matamu tafadhali. Hebu ambia mke wako maneno matamu tukimaliza kesi. Leo ni siku ya Valentine's tafadhali.
Kwa vile leo ni siku ya Valentine, bibi yangu, mimi nitakuambia hivi, kuanzia leo hii nitakushughulikia kwa njia yeyote ile ukitaka. We ni bibi yangu, hata ukate damu, hata ukate roho yangu, you are my dear, you are my lover, you are my wife till death.
Okay. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ruth, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Haya.
Nawatakia kila laheri katika ndoa yenu. Ni sawa? Haya, God bless you.